Week tulikuwa na Mheshimiwa Gichimu, alikuja kwa hii barabara na ikalaunchiwa, na after 2 days machini zote zimechukuliwa na zimepelekwa South Ngariama. Sasa watu wa area hii wanahangaika, wameambiwa watoe mifereji itoke kwa barabara. Sasa hakuna maji. Huku alikuja na machini ikalima ile murram ilikuwa juu huko, sasa wameacha chini, wameacha ile mchanga ile ati hata kukinyesha hakuna gari inaweza pita. Sasa nataka kuuliza Bwana Gichimu, ulikuwa umekuja kulaunch barabara, halafu tukakushangilia, tukapiga makofi, ukapigwa picha, ukafanyiwa mambo mingi, halafu machini zimeenda. Sasa tunauliza kama sisi wakaaji wa Kiaumboi, area hii ya Njukiini, haswa hapa panaitwa Makena, tunauliza sasa ni vumbi tu, hakuna hata magari imeshindwa kwenda. Sasa ilikuwa siasa tujue unaendesha mradi ya barabara ama ilikuwa nini? Mimi tu ni maswali juu nahangaika, hatuna maji, watu wa mifereji, mashamba imeanza kuharibiwa, watu wanachimba hata mashamba yetu. Sasa hata tunashindwa, hii ilikuwa siasa ama bado tunawekewa lami? Kwani South Ngariama hawakuwa wamemaliziwa kazi? Na kama hawakuwa wamemaliziwa kazi, kwa nini tulaunch barabara na haitumiki? Hiyo tu ndio swali yangu juu mimi ni mmoja wa wale wanahangaika, hakuna maji, barabara imeharibika. Ni swali tu.
Zilihamishwa juzi. Hii mradi ilikuwa funded na full amount of money, lakini sasa tunasikia ni kama hizi malori zimehamishwa zikaenda pande ya Mwea, ile barabara inatoka Scheme inapanda mpaka PI, na hiyo haikuwa mbele ya hii barabara yetu. Kwa hivyo tungeuliza mheshimiwa wetu, badala ya kuja kupigwa picha na project ya mheshimiwa rais bila hata kumwalika aje a launch project yake, ingekuwa ni heshima nzuri kama angekuja ambia watu huu mradi ni wa rais na rais mwenyewe ndiye alisema tujengewe hii barabara, kwa sababu tunaelewa hata wakati tulikuwa Sagana rais alisema atatupatia barabara. Lakini sasa vile mheshimiwa Gichimu alikuja kulaunch barabara na akatudanganya huu ni mradi wake, yeye ndiye ameweka pesa, na tunajua CDF haiwezi kuweka pesa. Anje smartly to the people, kama sivyo basi chake chuma kiko motoni. Inaonekana ni pure PR. Mheshimiwa Gichimu Githinji hakuwa na barabara anajenga hapa, kwa sababu project ya national government ni ya national government, na ni vizuri tupatiane heshima mahali inastahili, kwa sababu kama ni rais amesema tujengewe barabara na tunapenda rais wetu Uhuru Kenyatta, ni vizuri apewe heshima na ijulikane kabisa kabisa yeye ndiye mwenye huu mradi. Lakini mheshimiwa wetu MP akija a launch mradi wa president, hiyo hata ni kukosea president wetu adabu. Omba mheshimiwa wetu Robert Gichimu Githinji anje aelezee wananchi kinagaumbwaga kama kweli huu mradi ulikuwa wake ama ni wa president anachukua, na ndiposa akikasirisha president wetu machini zinaondolewa. Kama ni hivyo, tutaandamana na tutaenda tutafute rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tutaenda kusema pole kwa niaba ya Gichimu, kwa sababu inaonekana ni kama amekasirisha rais wetu, na tungemuomba anje yeye mwenyewe, tumempatia 14 days anje kwa wananchi awaelezee kwa nini alikuja akatoa murram kwa barabara, akalima barabara na akaacha zikiwa mchanga na zilikuwa na murram. Hata afadhali angeziacha hivi na murram yetu, kwa sababu zilikuwa passable. Saa hii barabara kukinyesha kidogo hivi gari hazitapita hapa.
Hapa PI. Sasa hii barabara ya kwenda kutoka hapa kwenda Kiamutugu tuliambiwa inatengenezwa na tukaona matrakta imekuja. Tukangojea siku mbili ikalima upande wa chini ikaacha hivyo. Hata mchanga imekaa hivi, hata tunasumbuka kwenda na hiyo njia. Sasa tunashindwa hiyo matrakta ilienda wapi, kwa sababu tuliona siku mbili alafu ikaenda. Ha? Sasa tunashindwa tutafanya nini sasa? Imekaa.
Mlikuwa na matumaini gani kama itawekwa?
Unajua sisi watu wa bodaboda tuna shida sana kwa sababu kila siku tunaenda kunini kuchejiwa soko iko na milima hivyo na mabonde, sasa inatusumbua sana. Tumekata na maji bado tumetoa kwa nini huko kando tulikuwa tumeambiwa tu nini tutoe, na hawakuji kulima, hawakuji kutengeneza. Hata tunashindwa tutafanya nini sasa? Tunauliza Gichimu harakisha tu hii njia itengenezwe tu.
Koguo tuga angikorwo muti waku kana rugiri rwaku rungibutwa na rwi barabara ii, ndugatinde ugika thina, ndukuge ati ukombecetwe tondu nika kindu kiu gia no utaime watchman athi kuthuguma na vau woe kanyamu na ti wega wira witu ukuame nwona ii koguo tumabe.
Ina karwembo. Ni saitani nde kindu giake.